Mambo vipi mtazamaji wa Meridian Sport, mimi Nasra Ikaje na niko hapa na Hance Masoud ambaye tutaenda kuongelea juu ya mchezo wao wa KMC dhidi ya Kagera Sugar. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Pole kwa matokeo ambayo umeweza kuyapata na imani hamkuyatarajia.
Asante. Na pia ndo football ilivyo. Kwenye football kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo tumepata sare nyumbani japokuwa haikuwa dhamira yetu. Dhamira yetu ni nyumbani kupata pointi tatu, lakini tunamshukuru Mungu kwa hichi alichotupatia, kwa sababu usiposhukuru kwa kidogo hata kwa kikubwa huwezi kushukuru. Na nadhani sisi tutajipanga mchezo uliopo, japokuwa tunaenda away, ni mchezo mgumu pia. Nadhani tutajipanga na kuweza kupata matokeo.
Mechi ya leo kama mngeshinda mlikuwa mnasogea mpaka nafasi ya 4, lakini kwa isivyo bahati amebaki nafasi ya 5. Unafikiri kwamba kipi kimekwamisha leo hii hasa kwa matokeo ambayo mmeyapata?
Kama nilivyosema awali kwamba mchezo wa mpira jinsi unavyoonekana ni upo wazi. Kuna time unaweza kusema unashinda, ndo kama hivi mechi inaisha sare, unaweza kupata pointi moja, lakini bado hope yetu ni kubwa sana, maana malengo yetu ya team kama club tunataka kuwa top 4, tuweze kumaliza top 4, na hiyo nafasi tunaiweza, na mechi bado zipo, zimesalia mechi kama tano. Nadhani katika hizo mechi tuna uwezo mkubwa pia wa kuweza kurudi katika nafasi yetu, maana dhamira ya team na wachezaji pia na benchi la ufundi ni kuweza kumaliza top 4. Nadhani tutajipanga mchezo utakaofuata na tutarekebisha yale makosa ambayo tumeyafanya nyumbani ili tuweze kuyafanya away, na tuweze kufanya yale mazuri tuweze kwenda kuyafanya away ili tuweze kupata matokeo yaliyo mazuri.
Umeonyesha mchezo mzuri sana hii leo, lakini mwalimu amekutoa. Unafikiri aliona nini kutoka kwako?
Hiyo kila kitu waga ninasema kwamba mwalimu ndo anayeona mchezaji anacheza, kwamba yeye ndo kuna kitu labda halikiona, kwa hiyo yale ni maamuzi ya kocha, kwa hiyo hatuwezi kumuingilia kwa sababu ile ni professional yake. Mimi ya kwangu ni kucheza uwanjani. Mimi kwangu mimi bado ni mwalimu wangu na bado ataendelea kuwa mwalimu wangu. Chochote kile ambacho nakifanya kwangu mimi ninakipokea na kuweza kukifanyia kazi. Kama kutakuwa na baya, sababu naye ni mwanadamu anakosea vile vile, lakini kwenye hili ambalo lipokuwa ni football, maana ndio maana tumesajiliwa wachezaji karibu 30. Kwa hiyo ninaweza nikacheza mimi nikatoka, kaingia mwingine akacheza, hivyo ndo maana ya teamwork. Kwa hiyo siwezi kucomplain kwa kitu chochote. Kikubwa ninachoamini kwamba wote ni team, anayeingia kufanya kazi ni anaipambania KMC. Kwa hiyo hilo sio big deal sana, lakini ninachomshukuru Mungu kumaliza salama na wote tukiwa na afya njema.
Kwenye mpira wa miguu huwa wanasema kwamba nini, mechi za nyumbani ndio mechi ambazo za kuchukua pointi 3. Umebakiza mechi 5 na kwenye mechi 5 mbili mtacheza nyumbani dhidi ya Azam FC, dhidi ya Singida. Unafikiri hapo kutakuwa kuna urahisi gani wenyewe kuchukua pointi 3?
Aya, mchezo wa mpira mimi nachoamini kwamba siku mtu atakayeamka na bahati, Mwenyezi Mungu akimwandikia kwamba leo utashinda atashinda. Lakini hatuwezi kusema kwamba mechi za nyumbani kwamba wao timu hile labda inaweza ikachukua point kiurahisi. Hapana, mpira kama unavyoona, mpira wa miguu kwa sasa hivi au ligi ya sasa hivi NBC imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo una uwezo wa kujipanga nyumbani pia ukafungwa, una uwezo wa kujipanga away ukashinda au ukafungwa vile vile. Kwa hiyo matarajio yetu sisi kila mchezo ni finali kwetu ili kuweza kupata matokeo yaliyo mazuri. Sisi hatuna hope, hatuna wasiwasi wala hatuna yani ile uoga wowote, kwa sababu tunajiamini. Mchezo wote ambao utakuja mbele yetu tuna imani kubwa tutapata matokeo na kuweza kufresh.
Unawaambia nini mashabiki wa KMC kuelekea mechi yenu dhidi ya Mashujaa ya ugenini?
Sisi kikubwa ambacho tunataka kupenda kuwaongea mashabiki wasife moyo, waendelee kutusapoti na kuweza kuwa pamoja na sisi kwenye kila hatua ambayo tutapitia. Vipindi vipo vingi, kuna kipindi cha furaha na kipindi cha huzuni. Kwa hiyo katika kipindi ambacho tupo sio huzuni sana na sio furaha sana, lakini tupo katikati. Kikubwa waendelee kuwa pamoja na sisi, hatutowaangusha katika games zilizobakia.
Kila la heri.
Asante sana.